Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Tunasonga mbele na taarifa ifuatayo. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewakosoa viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kile alichokitaja kuwa kuwapotosha Wakenya kuhusu vipengee vya mswada wa fedha wa mwaka 2023. Gachagua alipuuza madai kwamba sheria hiyo itawarundikia Wakenya mzigo wa ushuru na kuongeza gharama ya maisha ikiwa itaidhinishwa. Gachagua amesema tofauti na madai hayo, mswada huo ambao umewasilishwa bungeni umesheheni hatua za kupunguza gharama ya maisha ikiwa utapitishwa bungeni. Naibu Rais alisema haya katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, wakati wa hafla ya mazishi ya Mary Muthoni.
Mimi na rais hatuwezi wapangia mabaya, tunawapangia mazuri. Tumeleta bill ya kujenga manyumba, vijana wapate kazi. Sasa nyinyi ambaye hamuna kazi, kuna mtu atakata nyinyi? Hamuna kitu ya kukatwa. Sasa wenye kukatwa ni mimi na hawa. Wale vijana nitatafutia kazi, mkipata ndio mtakatwa.
Tukisonga mbele mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja leo umekiri ama umekariri pingamizi zake kwa vipengee kuhusu ushuru kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023. Kiongozi wa muungano huo Raila Odinga amesema mapendekezo kama vile matozo ya nyumba ya asilimia 3 ya mshahara hayajaridhisha Wakenya wengi. Viongozi hao wa Azimio wamewahimiza wabunge kukataa nyongeza yoyote ya ushuru.
Then let the Azimio Economic Council take the country through the details. Ruto wants to levy taxes on chama or merry-go-rounds. Merry-go-rounds are the bankers and lenders of last resort for our mothers and youth, particularly in rural areas and slums. Without offering any services to the chamas, women groups and trade associations, Ruto has decided they must be paid taxes. This strikes at the heart of women's economy. It kills savings and spreads poverty among an already vulnerable group. At a time, the National Hospital Insurance Fund and the National Social Security Fund are failing. Ruto is telling Kenyans to forgo 3% of their salaries and deposit it into some fantasy called housing levy. Rather than burden Kenyans, we want Ruto to undertake the following. 1. Stop duplication of county roles and responsibilities. In the proposed bill, budget for health is growing by 35 billion shillings at the national level, yet health is a devolved function. Adopt a zero-based budgeting. Don't take the previous budget as the baseline. Every budget must start at ground zero, where everything has to be justified.